Kama utakuwa hauko tayari kunisaidia, ni bora niondoke kwenye hii dunia kuliko kuendelea na haya mateso.
Dada, unasemaje?
Niko tayari kufanya hivyo kuliko kuendelea na hii hali.
Dada, dada, unajua tumezaliwa wawili tu katika familia yetu. Kama wewe ukiondoka, sitabaki na ndugu yoyote wa kuzaliwa naye. Na kuhusu hili swala alilonipa, nalo siliwezi kabisa.
Aine, mdogo wangu, ukiamua unaweza. Kama kweli unanipenda, unadhani kama si wewe kunisaidia ni nani ataweza?
Dada, hebu muombe tu Mungu atakusaidia.
Ainea, nimeshaomba sana, nimeshalia sana. Muda uliobaki ni muda wa kutenda tu, mdogo wangu.
Kwa hili dada, hapana. Kwa Mungu ni dhambi kubwa sana, na kwa jamii ni aibu na fedheha.
Kwa Mungu ni sawa, ni dhambi, lakini atusamehe kwa sababu yeye ni wa rehema. Lakini kwa binadamu hakuna atakayejua, maana hii ni siri yetu, mdogo wangu.
Dada, hapana.
Aine, hili jambo naliacha mikononi mwako na uhai wangu pia uko mikononi mwako. Nakupa siku 2 tu ya kujifikiria. Kama hutonipa majibu yoyote, usije ukanilaumu nitakachokifanya. Tena usije ukalia siku ya msiba wangu, na wala usije kunizika.
Karata longojea, nimeshindwa kusubiri, roho inanilegea, nimekona mpaka mwili, bado naamini wewe ndo my sweet, my sweet, my sweet, ah, my sweet, my sweet, my sweet, bado naamini wewe ndo my sweet, my sweet, my sweet, ah, my sweet, my sweet, my sweet.
Aina ya mpenzi, naomba kesho tutoke kidogo kama utojali.
Yaani wewe ghafla tu.
Sasa ghafla kivipi hapo mamangu? Kwani nimekwambia tunatoka leo? Si nimekwambia tunatoka kesho?
No, sisi watoto wa kike tuna mambo mengi sana katika kujiandaa, lakini pia pale ninapokaa ni kwa watu. Kama ni safari ya siku nzima, lazima nitoe taarifa siku 2 kabla kwa dada, ili na yeye apange ratiba vizuri pale nyumbani.
Ni taratibu zipi unazozungumzia hapo mamangu, wakati dada wa kazi mnaye eti? Hmm?
Wewe unasema kwa sababu si majukumu yako.
Kwa hiyo unataka kusemaje?
Ngoja niongee na dada kwanza, mpenzi wangu, afu nitakujulisha. Najua hawezi kukataa, ila ni busara na heshima kama nikifanya hivyo. Hata kama tukitoka tusiwe na wasiwasi, mara simu, oh, mko wapi? Najua hata yeye utakuwa comfortable.
Aya bana, wewe kwa kunipanga tena.
Hamna, hata sikupangi kweli tena mpenzi.
Okay, sawa. Kwa hiyo utanijulisha.
Eh, sawa.
Ah, my sweet, my sweet, my sweet. Bado naamini wewe ndo my sweet, my sweet, my sweet, ah.
Baba, mimi ujumbe nimeufikisha kama ambavyo ulikuwa umeniagiza.
Sasa alivyosema anakuja au anakuja kwa mazungumzo, sio kumchukua mkewe?
Kwa kweli mimi nimemweleza ukweli kabisa kwamba wazee wanahitaji ukamchukue mkeo na sio mazungumzo.
Huyu Zenko anadharau sana, anatuona sisi kama hatuna akili, ila yeye ndo mwenye akili. Anajua kusoma sana ndo uelewa wa kila kitu. Au anataka nimfanyie nini ili aelewe?
Mimi nadhani tungesubiri afike hapa kama alivyosema, na kishafika hapa hatutahitaji tena hizo siasa zake. Utaratibu ufanyike, akabidhiwe mke na aondoke naye, atajua mwenyewe mbele kwa mbele.
Au amemroga huyu mwanamke? Maana naona anampenda sana, hata hazioni kasoro zake. Au anamwogopa?
Hili la kumpenda sidhani, pengine hili la kumwogopa naweza nikalikubali.
Yeye ni kijana tegemezi, anapaswa kuwa na maamuzi ya kiume, lakini nashangaa anakuwa bwege.
Hiyo ni sawa, lakini mzee Zenko si wa kumchekea kwenye hili. Pengine labda unavyosema mambo ya Kiswahili yanaweza kuwa yamepita hapo, inaweza ikawa ni sawa, maana wanawake wa siku hizi wana mambo mengi sana.
Sasa safari hii nitamwendea mimi mwenyewe na wala sitojali hali yangu.
Tumvutie subira kidogo.
Ah, my sweet, my sweet, my sweet. Bado naamini wendo, my sweet, my sweet, my sweet.
Unajua Inea, siku hizi mnanichanganya sana. Hivi unadhani wewe upo sawa? Unajua mpaka mtu anafikiria hivyo lazima ameona utofauti mkubwa.
Jamani Furaha, mimi mbona sioni kama kuna utofauti mkubwa kiasi hicho? Ah, pengine labda yetu ni mashaka yake.
Wewe unaongea tu. Unajua mpaka mtu anafikia hatua kuhisi hivyo kama wewe una mtu mwingine, na sidhani kama ataamini kuwa mimi sifahamu chochote.
Furaha, wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sasa. Najua kuna baadhi ya tabia zangu unazijua. Kama ningekuwa nimepata mtu mwingine, basi lazima ungejua mamangu, na mimi sina hizo tabia.
Basi ndo ukubali kuwa haupo sawa, na kama kuna jambo linakutatiza, kwa nini usilifanyie ufumbuzi ili mambo mengine yaende vizuri?
Furaha, kwa kukuza mambo hakuna zaidi ya niliyokueleza. Basi mimi nitajitahidi kuyaweka sawa.
Yaani mimi nakwambia mambo ya msingi, unasema nakuza mambo. Aya, juzi tu kwenye pati ya Rei tumekaa tumeongea vizuri, tukakubaliana kabisa, lakini mwisho wa siku kutokea. Yaani Rei alijisikia vibaya sana.
Hapo nisamee tu bure marafiki zangu. Hiyo siku si ndio ile siku ni mama alioniita nyumbani, ila hata mimi nitamani kuwepo bwana.
Lakini ndio hivyo, jitahidi uwe sawa, maana utakuja kumuoa mtoto wa watu.
Furaha, nimuue kwa lipi?
Kumbe nini? We mtoto wa watu anaongea mpaka nataka kulia.
Haya bana, nimekuelewa. Twende, maana hiyo ukianza kuongea umalizi leo hapa.
Sweet, my sweet, my sweetie, ah, my sweet, my sweet, my sweet. Bado naamini wendo.
Umependeza.
Wow. Kweli? Thank you, baby.
Mume wangu, baadaye nitatoka kidogo.
Safari ya wapi? Hujachoka? Maana pilika pilika za jana zilikuwa sio za kitoto.
Nimechoka tena, nimechoka sana. Ila yule dada wa vitambaa amenipigia simu, ameniambia niende nikaviangalie leo, maana ndo anapatikana.
Okay. Inaonekana yuko busy sana eh? Hivi tangu kipindi kile kupata nafasi?
Yeah, hajapata nafasi, yaani yuko busy sana. Sema mi nampenda, ni mpambanaji sana.
Inaonekana na sasa hivi mnapambana sana.
Yeah, si ndio vizuri mume wangu, au wewe unaonaje?
Yeah, sure. Basi poa wewe, baadaye basi.
Nimefurahi kusikia hivyo.
Kivipi?
Ulivyoniita.
Basi asante kama umefurahi, kwa sababu wewe ndio unapaswa mimi nikuite hivyo.
My sweet, my sweet, my sweetie, ah, my sweet, my sweet, my sweet. Bado naamini wendo, my sweet,
Bye baadaye. Take care.
Oh, my sweet, my sweet, my sweetie, ah, my sweet, my sweet, my sweet. Bado naamini wendo, my sweet, my sweet, my sweet, my sweetie, ah, my sweet, my sweet, my sweet. Bado naamini wendo, my sweet.
Huo mzigo ukaweke pale, alafu ukaoshe ile gari nje.
Ah, sawa.
Shikamoo dada.
Oh, my sweet, my sweet, my sweet, my sweet.
Lakini ine kwa siku za hivi karibuni nakuona uko sawa kabisa. Unataka kuniambia?
Kwa nini unasema hivyo?
Unaonekana ni mtu mwenye mawazo mengi sana, na hata uso wako umepoteza ile furaha uzoea kukuona nayo. Au umebadili mawazo na unafikiri namna ya kuniambia?
Hapana Kelvin, labda wakati mwingine ni mawazo kuhusu mipango yetu itakamilika lini.
Okay, sawa, nashukuru, lakini jua sifurahishi kabisa na hali ninayokuona nayo. Hata kama tuna mambo mengi mbele yetu na yenye ugumu kwa kiasi gani, lakini haipaswi kuwa hivyo.
Niko sawa na bado nakupenda. Mipango yangu juu yako bado iko vile vile.
Okay, sawa, nashukuru kama na ukweli ndani yake hayo, maana wewe pekee ndio furaha yangu najua, na kila siku naomba kwa Mungu ifike siku tuje kufunga ndoa tuishi pamoja, yaani mimi na wewe tu. Naona maombi yangu kila siku mimi ninayoomba.
Cha msingi ni kuomba Mungu atatusaidia, maadam wote tuna dhamira ya kweli.
Oh, okay. Vipi dada, ajambo?
Hajambo.
Na kuhusu shemu wako?
Wote hawajambo.
Basi sikia, ukifika nyumbani waambie kuwa nawasalimia.
Niambie nani anasalimia?
Waambie mdogo wao hiari.
Kwa wetu ukweli.
Muda bado.
Haya.
Oh my sweet, my sweet, my sweet, my sweet.
Hivi siku hizi humu ndani mabosi zako unawaelewa?
Kuwaelewa kivipi?
Mi naona kama hawako sawa, yaani hawaongei kwa furaha kama zamani kabisa.
Hata mi naona hivyo, lakini hiyo mbona tu ni hali ya kawaida kwa kila mtu. Unajua kuna wakati mwingine mtu anaweza kuwa busy na mambo yake na sio lazima akwambie wewe.
Ndo wote
Wote na nani?
Si mtu na mdogo wake.
Wewe Sekele, uko hapa, fata mambo yako.
Sasa jamani, mi kosa langu liko wapi? Kama bosi ambaye ananilipa mimi mshahara hayuko sawa, mimi ni nani?
Wewe mshahara wako unapata upati?
Napata.
Sasa shida iko wapi?
Afu nishakuona wewe ma wewe wewe. Haya,
Ndo hivyo, fata no kuhusu.
Haya bana.
Oh my sweet, my sweet, my sweet, my sweet.
Kwa vipi kuhusu mipango yenu ya shule?
Ah, sisi tunamshukuru Mungu tumemaliza salama. Hapa tunasubiria kazi.
Lakini ujue Enea sasa hivi simuelewi kabisa, mpaka nadhani labda itakuwa kuna mtu mwingine tayari amempata.
Kwa ninavyomjua Enea hawezi kufanya kitu kama hicho, pengine ni maisha tu. Si unajua Enea ni mwoga sana wa maisha, na hata juzi tulikuwa tunaongelea haya haya mpaka nikamwambia asiwaze sana. Yeye anasema amechoka kukaa kwa ndugu, angependa na yeye kuwa na maisha yake. Mimi nikamwambia awe mvumilivu, mbona hata mimi nipo hivyo hivyo.
Sasa wewe ndio ushangae, Enea ana mawazo ya maisha kiasi hichi, wakati dada yake anamsupport kwa kila kitu na pale anapata mahitaji yote ya msingi.
Mimi yote hayo nilimwambia, lakini akasema sio sababu tosha, umri wake unaenda, atamtegemea ndugu mpaka lini?
Au unasema ni ukweli, lakini ndio ana mawazo kiasi hicho. Na sisi na mbona hata sisi wote tunapitia changamoto kama hizo, lakini hatupo hivyo.
Mimi nadhani kuna jambo litakuwa linaendelea na wewe lazima itakuwa unalijua A to Z, lakini unanificha.